Bembea. Bembea. Swali la 4. Naam, hata bembea ikiwa ya kamba au ya chuma, hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba ukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, huungwa na mchezo kuanza tena. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili. Tusomewe 21.
Sara anatabasamu. Naam, bembea, hata bembea ikiwa kwa kamba au chuma, hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba hukata jiwe. Bembea inapolika kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Huungwa na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu, ni sawa na bembea. Maisha nayo hulika, huchujika na kushikika.
Eleza muktadha wa dondoo hili. Kwa hivyo nani anazungumza, anamwambia nani mahali na kichocheo cha kauli? Msemaji ni Sara, anamwambia Neema, mahali ni nyumbani kwa Neema. Usiwahi sema nyumbani kwa Buju, hakuna mahali tumeambiwa nyumbani kwa Buju. Kwenye kitabu chote ni nyumbani kwa Neema, sehemu ambazo nyumbani kwa Neema kunatajwa. Kichocheo ni Neema alikuwa anamsaili mamaye au anamuuliza mamaye kuhusu sababu ya vurumai za mara kwa mara na Yona. Swali la ba, bainisha toni ya msemaji. Ni toni ya kushauri. Sara anamshauri kuwa matatizo katika ndoa yakitokea usuluhishwa na maisha kuendelea. Anashauri matatizo katika ndoa yakitokea usuluhishwa na maisha kuendelea. Swali la cha
Mwalimu, unaweza sema kumtia
ya anamuhimiza.
Muhimiza Neema asikate tamaa.
Sawa, nitakubali. Swali la cha, kwa kutoa mifano taja mtindo unaojitokeza katika dondoo hili. Alama 2. Kuna nidaa na lazima uweke ile alama hisi. Nidaa iko wapi? Baada ya kuna nidaa hapa, mbona hamna? Kunayo kwenye kitabu, si ndio? Lakini hapa kwenye karatasi ambayo nilikupa hamna. Naam, kuna nidaa nyingine baada ya bembea kunayo? Hamna. Kwa hivyo nidaa ni hiyo. Kuna jazanda ya bembea. Bembea ina maana ya maisha, si ndio? Hata mchezo. Nini? Sitiari ni wakati ambapo neno fulani lina maana ile yake ya ndani, si ile asilia iko juu. Sitiari, bado sitiari ni jazanda. Ni vitabu vinakuchanganya tu, zinakwambia jazanda ni kama taswira, si taswira. Jazanda ni sitiari. Najua ndio maana umeuliza. Methali, papo kwa papo kamba hukata jiwe. Swali la da, jadili dhana kuwa bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, ukirejelea tamthilia nzima ya Bembea Maisha. Mateso ya Sara yanayosababishwa na Yona yanamsababishia maradhi ya moyo. Mateso ya Sara yanayosababishwa na Yona yanamsababishia maradhi ya moyo. Yona anapogundua hivi anabadilika na kuamua kumshughulikia Sara. Kwa hivyo hata hapa ina maana kuwa hata maisha yakienda vibaya watu wanafanya nini? Mchezo uishi, maisha yakamiliki pale, hata kama kuna matatizo, hata kama au iwapo kuna matatizo, ina maana kuwa maisha hayajakamilika. Pili, Yona aliacha ualimu akaingilia ulevi na hata kufutwa kazi. Baadaye tunaona anaacha pombe.
Mwishoni. Yona na Sara walitusiwa na kuitwa tasa. Baadaye Mungu aliwasaidia wakapata watoto watatu, Neema, Azna na Salome. Kwa hivyo wakati walikuwa wanatusiwa na kuitwa tasa, ilikuwa ni bembea imelika na ikakatika. Buju analalamika kuwa Neema hamuhusishi kwa jambo lolote. Neema anaahidi kuwa kutoka siku hiyo angemuhusisha kwa yote. Licha ya Buju kumwambia Neema kuwa hatashughulikia matibabu ya Sara, na hayo ni ukurasa 27, baadaye anakuja kumsaidia. Kwa hivyo licha ya Buju kumwambia Neema kuwa hatashughulikia matibabu ya Sara, baadaye anakuja kumsaidia. Licha ya kuwa watoto wa Yona na Sara ni wa kike, yaani Neema, Azna na Salome, wamefaulu kimasomo na kikazi na kuwashinda wanaume kama asemavyo Kiwa. Wanakijiji wanamshauri Yona kuoa mke mwingine ili apate mtoto wa kiume atakayemrithi, lakini Yona anakataa, anatosheka na ao wa kike. Sara anapolemewa na ugonjwa, Dina anakubali kwenda kumsaidia kupika. Bella anamlea mtoto wa Neema wakati Neema na Buju wameenda kazini. Kwa hivyo tatizo lilikuwa wana mtu wa kumwachia mtoto hata kama haijachelewa, lakini anamlelea. Lakini kitabu hakijasema hawakuwa na. Sara anapolemewa na ugonjwa, Neema anamsaidia kwa matibabu kwa kumpeleka hospitali ya mjini na kulipia gharama zote. Neema anamsaidia kwa matibabu kwa kumpeleka hospitali ya mjini na kulipa gharama zote. Neema alipopata ajali mbaya nusura afe, Buju alimfanyia mpango wa Flying Doctors, akapelekwa hospitali na akalipia gharama zote. Neema alipopata ajali mbaya nusura afe, Buju alimfanyia mpango wa Flying Doctors, akapelekwa hospitali na akamlipia gharama zote. Azna anamhifadhi mamake Sara katika chumba chake kidogo Sara alipokataa kulala kwa Neema. Kumbuka, kulingana na utamaduni hakupaswa, hata Buju alikuwa anasema hapaswi. Kwa hivyo Azna anamhifadhi mamake Sara katika chumba chake kidogo Sara alipokataa kulala kwa Neema. Hata Sara mwenyewe mamake hakuwa anataka kwenda kulala kina Neema. Kwa hivyo tufike pale, tutafanya nambari ya 5 kesho.